Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemwachia huru mfanyabiashara ambaye pia ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya VIP Engineering, Mheshimiwa James Rugemalila aliyekuwa anakabiliwa na mashtaka ya uhujumu uchumi. Hatua hiyo ya mahakama imekuja baada ya mkurugenzi wa mashtaka DPP kuieleza mahakama hiyo kuwa hana nia ya kuendelea na shauri dhidi ya mfanyabiashara huyo. Mwanasheria wa Rugemalila Michael Ngalo amewaambia waandishi wa habari kuwa mteja wake yuko huru kwa kuwa DPP amewasilisha nia ya kutoendelea na kesi dhidi yake. Rugemalila na mwenzake Halbinda Sesi ambaye ni mmiliki wa kampuni ya kufua umeme ya IPTL walifikishwa mahakamani hapo kwa mara ya kwanza Juni 19 mwaka 2017 huku akikabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi namba 27 yenye mashtaka 12 huku akituhumiwa kujipatia fedha kwa njia isiyo halali katika akaunti ya Tegeta Escrow. Awali wawili hao pamoja na aliyekuwa katibu wa IPTL Joseph Makandege walishtakiwa kwa makosa sita ya kugushi, kuwasilisha nyaraka za uongo ili kuweza kujipatia fedha kwa udanganyifu, uhujumu uchumi na kuisababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 358. Juni 16 mwaka 2021, mahakama ilimkuta Sethi na hatia ya kujipatia fedha kwa udanganyifu ambapo alitakiwa kulipa fidia ya shilingi bilioni 26 na kuachiwa huru. Kesi dhidi ya Sethi na Rugemalila inatokana na sakata la escrow lililoibuliwa bungeni mwaka 2014 ambapo ilielezwa kuwa fedha hizo zilizokuwa zimewekwa kwenye akaunti maalumu ya escrow iliyofunguliwa katika Benki Kuu ya Tanzania ikisubiri uamuzi na mahakama zilizotolewa bila kufuata utaratibu na kwamba fedha hizo ziligawanywa kimakosa kwa watu mbalimbali ikiwemo maafisa wa serikali. Kwa taarifa zaidi usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at celebafricatv.